Mheshimiwa Mbunge, vile vile tunapenda kukushukuru sana kupitia mfuko wa jimbo mwaka 2020 tulipokea mifuko 100 ya saruji katika shule ya sekondari Itumbili kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vya madarasa. Jumla ya madarasa 8 yalikarabatiwa. Changamoto. Mheshimiwa Mbunge, kata ya Itumbili inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. 1. Ukosefu wa nishati ya umeme baadhi ya maeneo ya mitaa Mwabasabi. 2. Ukosefu wa huduma ya maji baadhi ya maeneo ya mtaa Mwabasabi. 3. Ukarabati wa miundombinu ya barabara katika mitaa. Shukrani. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba utufikishie kwa Mheshimiwa Rais shukrani zetu za dhati kwa miradi na fedha ambazo ametupatia, kwani zimekuwa na manufaa katika kata yetu.
Kiswaga tegemeo la wana Magu, hatuna
Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu zangu watu wa hapa Itumbili, mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Diwani, lakini taarifa ambayo imetolewa kwa ujumla wake imejitosheleza. Kwa hiyo maana nimekuja leo, nataka mnitume, nataka nibebe changamoto ambazo zimezungumzwa hapa. Kama hazina mpango, lazima tukatafute majawabu, sio majibu, majawabu kwa ajili ya kuzitatua. Ni kweli kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ameeleza pamoja na taarifa yetu, umeme haujafika mitaa yote, na kule kijijini umeme ulikuwa ni kufika kijijini tu. Kwa hiyo baada ya kufika maeneo ya vijijini, tunakoelekea sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Maana yake nini? Hata huku Mwabasabi ambako haujafika, kwanza kuna nguzo zimesimama, yule mkandarasi alifukuzwa na serikali. Serikali imetengeneza utaratibu, imeleta kampuni yake tanzu ambayo itakuja kukamilisha maeneo ambayo imeweka nguzo haijasogeza umeme. Lakini kwa sababu mtaalamu naye hapa amenieleza wana mpango sasa TANESCO wa kupeleka eneo lote la Mwabasabi ili liweze kukamilika kuwa na umeme unaotosheleza. Kwa hiyo ndio jambo letu. Lakini jambo ambalo mmezungumza hapa Mheshimiwa Diwani na taarifa imesomwa ni swala la maji. Atakuja aeleze vizuri mtaalamu wa maji hapa, bahati nzuri tunaye hapa. Nia yetu ni kuhakikisha tunafikisha maji kwenye mamlaka yote ya mji wa Magu. Wakati wanafanya usanifu hawakufanya vizuri sana, lakini baada ya mradi kuanza kutekelezwa, yako maeneo mengi ambayo yalikuwa hayajafikiwa maji. Hata kwa mheshimiwa mwenyekiti hapa alikuwa analalamika kila siku. Sasa mipango mbalimbali ipo. Sisi kama chombo chetu, hawa wenye viti na diwani hawajalala. Kwa leo wanakuja kukumbushia tu. Kwa hiyo tunapopaza sauti kwenye vyombo mbalimbali, anayeleta fedha za kutekeleza miradi yote ni Mheshimiwa Rais, naye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze kwa kazi kubwa ambayo afanya, kwa sababu mahitaji ya wananchi ni mengi, na hata tunapoyamaliza, kila tunaposonga mbele tunarudi nyuma, unaweza kukuta tena ukarabati unaendelea. Lakini pia leo tumeelezwa kwamba Kule Mwabasabi mabarabara bado, hasa hii Itumbili haijatendewa haki vizuri. Sasa kwa sababu ni mjini, inahitaji lazima tuwe na uhakika wa kuitendea haki. Ninao wataalamu wangu hapa, wataeleza kama wana mpango, kama hawana mpango waeleze. Sisi kazi yetu ni kutafuta fedha, tutafute fedha, Mheshimiwa Rais atupe, tuje tutekeleze miradi yetu. Lakini niliwaeleza kwenye fedha ambazo tunatarajia kwenda kutekeleza kuanzia mwezi wa 7, tulikuwa na milioni 860, tumeongezwa na Rais bilioni 1.5, tumekuwa na bilioni 2.3. Hizi fedha kilomita tulizokuwa nazo zilikuwa ni kilomita 300 mwanzo, leo tuna kilomita 1500. Sio rahisi kutekelezwa kwa shilingi bilioni 2.3, lakini nimewaelekeza maeneo haya ya mjini, tunapofungua barabara tuzikamilishe, lakini nia yangu ni kuanza kujenga mitaro, kwa sababu hakuna mahala ambapo tunaweza kuyasukuma maji. Kila mahala barabara ilipopita kuna nyumba ya mtu, huwezi kuelekeza maji kwenye maeneo ya mji wa mtu. Kwa hiyo nimewaambia waanze, kila tunapopata fedha waanze kuona namna ya Magu yote. Napozungumza Magu yote, nahitaji Isandula, nahitaji Magu mjini, nahitaji Itumbili, lakini tunaongeza zaidi na Kandawe pale sehemu ya Mabatini, nayo imekuwa mji. Lakini tunataka pia tuboreshe mji wetu wa Kisesa, kwa sababu nao kila leo una shida ya mabarabara. Kwa hiyo ndio maana serikali sasa imepita miaka 10. Mwaka huu wa 2022 ni mwaka wa sensa. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wa Itumbili tusipotoshwe, kwa sababu tunaweza kupotoshwa kwa mambo ambayo yanaonyesha mambo ambayo hatuyahitaji. Kwa hiyo tujitokeze kuhesabiwa, na kwa sababu tumeanza na anwani za makazi, sasa tunakwenda mwezi wa 8 kuanza kuhesabu watu. Tutahesabu mwezi wa 8 na mpaka mwezi wa 10. Jambo la kuhesabu watu lilikuwepo enzi na enzi. Wataalamu wetu wanateolojia wanatueleza kwamba Maria na Yosefu walikwenda kuhesabiwa kijijini kwao. Walipokwenda kuhesabiwa kijijini kwao, wakakuta hata nyumba za wageni zimejaa. Ndipo ambapo waliambiwa wakalale kwenye hori la ng'ombe. Kumbe wakati huo Maria uchungu ulikuwa umefika, akajifungua mtoto Yesu kwenye hori la ng'ombe, naye akahesabiwa. Kwa hiyo jambo la kuhesabiwa sio jambo ambalo serikali inalileta, lilikuwepo enzi na enzi. Ndio maana hata Mungu wakati wa uumbaji aliumba kwa kuhesabu. Alianza siku ya kwanza mpaka siku ya ngapi? Ya sita. Siku ya saba kwa nini? Akapumzika. Kwa swala la hesabu liko pale pale.
Kata zingine zote na maeneo yoyote ambako wamekuwa wakipata fedha za maendeleo, hata Itumbili tumepata. Hivi karibuni tumetoka kupata milioni 80, tumejenga madarasa 4 na wananchi walijitokeza kwa kasi na kwa wingi mkubwa, wakatoa nguvu kazi zao, wakachimba misingi, na hivi leo madarasa yamekamilika, watoto wetu wanasoma mle. Na Krismasi iliyopita, Mheshimiwa Mbunge, watu wetu wa Mwabasabi hawakutoka kwenda mjini, bali walikwenda kwenye yale madarasa kupiga picha na kuonekana ni sehemu ya mtoko, kwa sababu madarasa hawajawahi kuona madarasa mazuri kama hayo. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mbunge, ni mengi ambayo umekuwa ukiyasimamia hasa katika kutukumbuka sisi Wanaitumbi. Umetupigania sana, na nina imani leo ujio wako siku zote ukija Itumbili uisahau. Mara nyingi kila ukikanyaga Itumbili umekuwa ukituachia mifuko kutokana na mfuko wako wa jimbo, na nina imani hata leo Mheshimiwa mwenye mbunge utakwenda kufanya lolote. Ninakuamini sana. Tulianzisha hapa michango yetu, tukakubaliana katika ODC, na kama nilivyotambulishwa na msaidizi wako kwamba mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ambaye ni mwenyekiti wa ODC, tulikubaliana na wenyeviti wenzangu kwamba badala ya kufanya ukarabati wa madarasa sasa tujenge madarasa 5. Tulianza tukakubaliana kwamba Mwabasabi kule ambako iko shule ya sekondari tujenge madarasa 3, na hapa madarasa 2, na hapa shule ya msingi tujenge madarasa 3.
Tukakubaliana kila mwenyekiti ahakikishe anajenga madarasa moja, kwa maana kwamba wako wenyeviti watano, mitaa mitano, kwamba kila mwenyekiti achangishe tutoe darasa moja. Mheshimiwa Mbunge, uchangaji wetu huo umekwenda ukisuasua, lakini kuna watu wengine wamekuwa wakitukwamisha, wakiturudisha nyuma, hatimaye kuzila zile fedha za wananchi ambazo wamechanga, lakini serikali imechukua mkondo wake, wengine wako jela leo wamefungwa, lakini sisi hatujakata tamaa. Tulisema tumalize yale madarasa ambayo tumepewa na kutokana na msaada wa rais wetu Mama Samia, tuje tuendelee sasa na uchangishaji wetu kumaliza yale madarasa matano. Mheshimiwa Mbunge, kupitia wewe, kupitia msaada wako, kupitia mfuko wako, tunakuomba ukapate kutukumbuka, kutupa simenti ambayo itaweza kutusaidia kutusukuma kuweza kusimamisha yale madarasa matano. Mheshimiwa Mbunge, ikikupendeza katika yale madarasa matatu ya shule ya msingi ukatusaidia, tunakushukuru. Kama ninavyotuambia serikali kwamba sisi tujenge maboma, yenyewe itakuja kufanya top up kwa maana ya finishing.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu yupo kwenye majukumu mengine ya serikali, ila kanituma salamu kwa watu wa tarafa ya Itumbili, wakiwepo watu wa Itumbili. Kaniambia niwaambie watu wa Itumbili, yupo kwa ajili yenu, yeye ni mtumishi wenu. Ukiwa na kero yoyote usisite kufika mezani kwake kwenda kutatua hiyo changamoto. Pia anaomba muende kwa ajili ya maoni, kwa ajili ya mapendekezo, kwa sababu yeye ni mtumishi wenu, anataka afanye kazi vizuri. Mkiona pale ambapo hafanyi kazi vizuri, nyie ni washauri wake. Itumbili safi! Wangapi wako tayari kwa ajili ya kumshauri mheshimiwa mkuu wa wilaya? Asanteni sana. Pia anawashukuru sana sana sana, mmejitoa kwa nguvu nyingi, mmejitoa kwa pesa zenu, mmeshiriki kwenye masuala ya maendeleo. Anasema asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki kwa mlichokitoa, na muendelee kumpa huo ushirikiano, kwa sababu bila nyie hawezi kusimama. Lakini nyie mkiendelea kumpa ushirikiano, mkiendelea kusimama na yeye, ina maana ataonekana anafanya kazi. Mkuu wa wilaya safi. Na pia nilikuwa napenda niwapongeze sana kwa kumchagua Mheshimiwa Kiswaga kuwa mbunge wa jimbo la Magu. Mmemchagua mtu sahihi kwa kweli, hamjakosea, kwa sababu tunaona utendaji wake wa kazi. Mwenye macho hawezi akaambiwa tazama, kwa sababu ana jimbo kubwa na kila mahali tulipopita tumeona mchango wake mkubwa, tumeona anavyopenda maendeleo, tumeona anavyopenda watu. Kwa kweli anafanya kazi nzuri. Pia niwapongeze kwa kumchagua mheshimiwa wenu diwani, mliona ni mwakilishi wenu mzuri. Hongereni sana watu wa Itumbili. Asanteni sana. Mwisho kabisa kabisa, napenda kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Kiswaga. Mheshimiwa Kiswaga, kwa niaba ya wananchi wa Itumbili na kushukuru sana. Umeacha kazi zako, umeacha muda wako, ukatumia pesa zako kuja kutembelea watu wa tarafa ya Itumbili. Umekuja kutusalimia, ina maana umeonyesha shukrani za dhati kutoka ndani ya moyo wako. Angekuwa mtu mwingine angeingia mtini mazima baada ya kupata kura, lakini umepata kura za kutosha kutoka tarafa ya Itumbili, na siku ya leo, wiki hii hapa, umeamua kurudi tarafa ya Itumbili kutoa shukrani. Na sisi ni kuahidi kwa niaba ya wananchi wa Itumbili, tutakuwa na wewe pamoja, kuwe mvua kuwe jua, tutasimama na wewe, tutapambana kwa pamoja kwa maombi na kufanya kazi kwa bidii. Karibu sana tarafa ya Itumbili, na 2025 tutakupa kura nyingi za kishindo. Labda useme hautaki, lakini naamini kabisa unataka, ndio maana umekuja kutoa shukrani. Waswahili wanasema anayeshukuru anaomba tena. Tunajua unaomba tena tena, unataka miaka 30 zaidi ili umalize majukumu yako.